Sawa. Yes, kutoka HQ headquarter EFM tuko na Jaivah. Mambo vipi?
Eh bwana, kama kama mzee wangu.
Sema.
Njema kabisa.
Poa sana ndugu yangu.
Eh bwana, nashukuru sana mzee wangu.
Sawa, leo bwana tulikuwa ni siku special sana kwa sababu muda mrefu watu tulikuwa tunaambia ile hauijui, hii hauijui, lakini leo tumefika tumeijua hii.
Yeah.
Hebu tuzungumzie siku ya leo kwanza.
Na bwana, mimi nadhani kwanza niwapongeze EFM kwa sababu wamekuwa ni watu ambao kila siku wanaonesha hatua, unaona, na kwenye kitu chochote unachofanya hatua kuonekana ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo mimi nadhani niwapongeze sana, jambo ni kubwa sana. Naona tumekuwa wengi hapa ni kwa sababu yao. Kwa hiyo hii big up sana, nadhani mtaa utafurahi zaidi. Yeah.
Tunaona Majizo ameangalia pia kuweka nguvu kubwa sana kwenye studio. Tumeona studio ya kisasa kabisa ambayo Tanzania nzima inasemekana hakuna studio kama ile.
Yeah. Yeah. Da, bwana, ile jambo kubwa sana kwa sababu mimi nadhani sometimes mtu mmoja anapoanzisha jambo huwa inakuwa ni chachu kwa wengine kufuata. Kwa hiyo kama tunaweza tukapata maendeleo kutoka kwa mtu mmoja na ikazalisha au ikaambukiza wengine, nadhani jambo zuri sana, sababu uthubutu wake ni kitu kikubwa na nadhani kitaleta chachu kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana. Na mimi nimefanikiwa kuiona Instagram, sijaiona live, nimechelewa kufika, lakini ni noma sana, kubwa sana.
Tuzungumzie pia kazi za Jaivah kwa sababu mimi kwa upande wangu nimeona kuna goma umeliacha pale linafanya vizuri sana pale YouTube. Tulikuwa tumemisi sana hichi kitu kutoka kwa watu kama wewe.
Yeah.
Na mara nyingi sana mimi niko najiuliza kama una udugu na Aba, uliamuaje kukaa miaka yote kimya, lakini sasa hivi ukaona ndo muda mwafaka, bwana mimi ngoja nionyeshe kile ambacho nilikuwa nayo, na mdogo wako alikuwa producer zaidi ya miaka 10 nyuma.
Actually sisi tulikuwa pamoja na mimi pia nilikuwa nafanya bado kazi na Aba. Sema sasa wakati nafanya pia kazi na Aba, nilikuwa nafanya kazi pia na Aba kama kwenye management pia mimi nilikuwa na nafasi nazishikilia Aba Music. Nilikuwa nishaikuwa vice president, nikawa nani nani. Kwa hiyo kipindi kile nilikuwa nafanya kazi na Aba na sio kama sikuwa sifanyi kazi. Nilikuwa nafanya kazi na Aba tangu Aba ameanza kazi. Sasa mimi ngoma yangu ya kwanza kuachia ni 2015. Yeah, lakini safari hii hapa ndo nimeamua sasa kuingia na kujikita moja kwa moja kwenye muziki. Yeah. Nimeachana na kazi nyingine za pembeni. Yeah.
Sasa hivi bwana, kwenye industry tumeona mziki umekuwa chachu sana ndugu yangu. Mziki umekuwa moto sana, competition imekuwa kubwa sana. Lakini mara nyingi sana Jaivah nakuona uko na Marioo, uko na Alikiba, hauko na matabaka ya watu.
Yeah.
Unahisi kuweka matabaka labda kusema kuonekana uko na mtu fulani sana inaweza kuchangia mziki wa Jaivah kuweza kutoenda sehemu nzuri?
Actually kwanza mimi siamini kwenye mfarakano. Mimi siamini kwenye matabaka kwamba mimi watu wangu ni hawa, hawa sio watu wangu. Hapana, kwa sababu nadhani lengo letu kubwa zaidi, unaona, ni kufikisha muziki wa Tanzania mbali. Hiki kitu tunaweza tukaona mfano kwa wenzetu wa Nigeria, wana umoja sana kiasi kwamba hata kama ni feki hatuuoni, sisi tunaona tu mafanikio yao, si ndio? Tunaona hata sometimes wasanii wakubwa wanatambulisha wasanii wadogo, yani sisi wenyewe tunakuja kumjua msanii kupitia ngoma yake ya kwanza na msanii mkubwa. Kwa hiyo nadhani iko kitu tunataka tukifanya sana, na hiki kitu kitatokea baada ya kuacha matabaka. Yani kama tutaweza kuweza kushirikiana, utaratibu upo na tunaujua, magoma tunagawana vipi asilimia na nini. Kwa kama Konde anaweza kufanya kazi na mimi, Konde anaweza kufanya kazi na nani, Marioo anaweza kufanya kazi na nani. Yani tukiweza kuchanganyika nadhani tutafanya kitu kikubwa sana na tutatengeneza watu wakubwa wengi kuliko kutokuwa na watu wakubwa wachache kwenye nchi yetu. Yes.
Pita Kule ni bonge la ngoma ambalo Marioo alibless pale. Hebu tuzungumze kwanza ufanyaji wa kazi wa Pita Kule, kwa sababu mimi nikizungumza kwa upande wangu inaonekana nakupa promo ndugu yangu. Hebu tuzungumze uandaaji wa ile ngoma, tuzungumze pia Marioo Bless ambayo ameiweka pale na tumeiona sasa hivi pale YouTube inafanya vizuri sana.
Yeah. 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 Bwana, kwanza ile goma bwana, nashukuru Mungu kwa sababu mimi nilikuwa, unajua mimi na Marioo nadhani karibia 90% tuko pamoja. Unaelewa? Kwa unapokuta labda mimi nimefanya kitu, Omar amekisikia, I mean Marioo amekisikia, au Marioo amefanya kitu mimi nimekisikia, ndio tukakaa tuka vibe na tukafanya kitu. Kwa hiyo ile ngoma kwanza namshukuru Mungu, mimi niliifanya, Omar alisikia, alipenda sana. Kwa hiyo alipokuja, kwa sababu tulikuwa tuna plan ya kuachia EP na nini ambacho tumeamua basi ngoja tungoje kidogo, maana watu wanalalamika mtatuua and stuff. Kwa hiyo tumepost kidogo, lakini bwana ngoma ile ilikuwa kali sana. Energy ya Marioo nilikubali sana kwa sababu alikuja na alipiga tu one take. Alipoingia studio akapiga we kula nina. Mimi nikajua kabisa ni mazishi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu na goma ilifanya vizuri. Namshukuru pia tumelitoa, watu wanatusupport, wanatusikiliza. YouTube sasa hivi goma lipo pale linafanya vizuri, lakini pia nadhani wananchi wana kama wiki ama kama sio wiki mbili waweze kupata zawadi ya chupa la Pita Kule. Yes.
Mimi nilikuona Masaki pale ukiperform hiyo kwenye uzinduzi wa EP ya Platform. Lakini mimi swali langu lilikuwa linagusa zaidi, tumeona Marioo alikuwa yuko karibu sana na Harmonize miaka miwili nyuma, na mpaka collab nyingi ambazo zilikuwa zimetoka zilifanya vizuri.
Ndani. Kwa story sometimes tuache kusikia stories. Yeah, lakini ni mtu pia ni mzuri, lakini pia ana utaratibu wake. Kwa hiyo inawezekana kuna watu waliingia nje ya utaratibu wake na ikawa mbaya kwao. Yeah, lakini ni mtu ambaye ana support na mtu yupo poa kabisa. Yeah.
Sawa, Jaiva, hebu tuwagusie, maana chupa tunaenda kuliachia wiki ijayo. Mimi nadhani nitakutafuta.
Yeah.
Hebu tuwagusie baada ya chupa kuachia, kwa sababu tumeona Pita Kule ishakuweka kwenye level nyingi sana kubwa.
Yeah.
Mimi mwenyewe nimeshawahi kuiona watu kama sikosei nchi kama tatu nje zikifanyia challenge ngoma yako.
Yeah. Yeah.
Na hii inaonyesha kabisa kwamba imefika sehemu husika.
Ndio.
Tukiwa tumewaahidi chupa, kuna kazi gani nyingine ambayo tunaweza tukawaachia ndani ya mwezi ujao au mwezi huu?
Yeah. Actually, kabla ya chupa, yani hizo wiki mbili hizo hapa za chupa ni kwamba hapa katikati kuna Dubwana na tumeshaanza kulitease actually.
Kabla ya chupa?
Ni goma la mdogo wetu Baita Beast mnyama ambayo ndumo ndani napatikana mimi, napatikana Marioo. Hilo goma ni hatari sana, na nadhani pia hii ngoma itampa nafasi pia mdogo wangu Baita Beast aweze kuenda kwenye level kubwa ambazo Pia kesho mtakaa naye kama hivi mkiwa unamwambia ulikuwa wapi siku zote ukifanya mambo kama haya. Yes, ni kijana ambaye anafanya vikubwa na Ijumaa ijayo hapo goma linatoka. Kwa hiyo nadhani tukae tayari. Yes.
Ule ubishi wa watu wanaosema kwamba wewe na Aba, kwamba Aba ndo mkubwa wewe mdogo, unahisi wanaangalia nini? Wanaangalia umri wako mdogo dogo, kamwili nini?
Yeah.
Aba wanaliona limwili likubwa, ndio maana wanampa hiyo nafasi ya kuwa yeye mkubwa.
Yeah, nadhani unaangalia mwili, lakini
Lakini sauti si unaona ndugu yangu, hebu wape kidogo.
awe.
Haya ndugu yangu, nashukuru sana.
Eh bana, shukuru sana.
Poa poa.
Asante sana.